Kanisa la FPCT Mpigi Magohe, ni tawi la Mbezi pale mjini. Nikukaribishe sana, tuwe pamoja. Mungu akubariki sana. Ujumbe wa leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya neno linaloitwa kweli. Kweli ni kitu gani? Ukisoma neno kweli, ukiangalia kwa haraka haraka tafsiri nyingine, unaweza ukasema kweli ni hakika. Kweli, hakika. Lakini kweli kwa habari ya Mungu, neno lake tu peke yake linaitwa kweli. Mungu ni kweli, na Mungu mwenyewe ni Mungu wa kweli. Maneno yake yote ni kweli. Na kwa nini tujifunze kweli? Ni kwa sababu ni muhimu sana kuijua kweli ya Mungu na kumjua Mungu wa kweli. Tuangalie katika kitabu kitakatifu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Tuangalie pale. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Narudia, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 na mstari wa 32 inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu anasema tukikaa katika neno lake tutaifahamu kweli. Kumbe kuna umuhimu hata kama tupo tumeokoka, tumemwamini, lakini kuna kuijua kweli, kumjua Mungu wa kweli, kuijua kweli. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na mkifahamu kweli mtakuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Lengo langu kubwa, nataka uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Sio mwanafunzi wa Yesu tu, sio kuwa Mkristo tu, lakini mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, na ndio Mkristo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia kweli, tunapoendelea kuangalia neno kweli, maneno ya Mungu kwa ujumla, ukisoma Zaburi ya 119 mstari wa 160, Zaburi 119 mstari wa 160, Biblia inasema neno la Mungu kwa ujumla ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo tunaona kumbe tunaposema kweli tumelisema neno la Mungu ni kweli. Tukisema kweli tumemsema Mungu ni kweli. Bado tuendelee tu kidogo mbele. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 160, mstari wa 160 ya jumla ya neno lake ni kweli. Zaburi 119 mstari wa 160, jumla ya neno lake ni kweli. Ya. Kwa hiyo neno la Mungu lote ni kweli. Ukienda Zaburi ya 31 mstari wa 5, Zaburi 31 mstari wa 5, unakuta Biblia inasema Mungu ni Mungu wa kweli. Mungu ni kweli. Kwa tunapojifunza kweli, tunamwangalia Mungu yuko wapi. Tunamkuta Mungu ni kweli. Tukiongea neno kweli, kumbe tunaongea kitu kikubwa sana. Bila kweli hakuna kitu chochote kinachoweza kufanyika. Mungu ni kweli. Kwa kama una Mungu na Mungu uliye naye awe ni Mungu wa kweli, sio Mungu tu. Iko miungu mingi watu wanaabudu, iko miungu mingi watu wanaamini. Mungu uliyemwamini, unayemfuata, unayemwabudu, je, ndio huyu Mungu unayemsema wa kweli? Ukiona ni Mungu wa kweli, ujue ndio huyo sasa nayo kuelezea. Na kama sio Mungu wa kweli, utakuwa unahitaji tena kujifunza zaidi ili umjue Mungu wa kweli. Angalia kitabu cha Biblia Yohana Mtakatifu sura ya 14 Na mstari wa sura ya 14 na mstari wa 6. Biblia inasema Yesu akawaambia, Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anasema, unaona Mungu ni kweli. Yesu anasema hivi, yeye ni njia ya kweli. Ukitaka kweli unamkuta tena Yesu ndiyo njia ya kweli. Ukimtaka kweli unapitia kwa Yesu ili umpate kweli. Yesu ndiye njia ya kweli. Ukitaka kwenda kwenye kweli unapitia kwa Yesu. Muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampa maisha yako kupitia Yesu unaiona kweli. Kupitia Yesu utaipata kweli. Anasema yeye ni kweli, ni njia ambayo ni kweli. Yesu ndiye njia ya kweli. Kwa hiyo Yesu ni kweli pia. Na ukitaka kumwabudu Mungu, huwezi kumwabudu Mungu nje ya kweli. Ukitaka kumwabudu Mungu, Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi anaabudiwa katika kweli. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4, turudi nyuma kidogo. Angalia sura ya 4. Yohana sura ya 4. Ukiangalia ule mstari wa 23 na 24, Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Narudia, Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Natafuta kukuelezea kitu kinachoitwa kweli. Mungu ni kweli. Kweli ni nini? Anasema kwa mtu yeyote anayetaka kuabudu, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi. Kuna waabuduo feki na waabuduo halisi. Biblia inaposema halisi ni halisi kabisa kwa mtu anayeabudu. Kwa waabudu halisi sio waabuduo feki. Mtu kama anaabudu nje ya halisi, maana hamwabudu Mungu aliye wa kweli, lakini mwabudu halisi anamwabudu Mungu wa kweli. Kama sio mwabudu halisi huhitaji kweli, lakini kama wewe ni mwabudu halisi unapaswa kufuata mwongozo wa maneno ya Mungu. Waabuduo halisi wanamwabudu vipi Mungu? Ndio hii Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na wa 24. Anasema, lakini saa sasa saa inakuja nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na ni katika roho na kweli. Kwa bila kweli, ukimwabudu katika roho bila kweli, kwa sababu unaweza kuabudu katika roho yako aina nyingi za maroho, ziko roho nyingi. Je, hizo ni roho za kweli? Unapokuwa unamwabudu Mungu, unamwabudu katika roho wa kweli? Kwa waabudu halisi inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani kweli ukiitoa hakuna kuabudu halisi. Lakini ukiangalia mstari pia wa 24 unasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa lazima Mungu aabudiwe katika kweli, kwa sababu Mungu kumbe ni kweli. Tunapotafuta neno kweli, tunamwona Mungu ndiye kweli. Kwa kweli ni Mungu. Sasa kama kweli ni Mungu, lazima uchunguze katika ibada zako zote. Je, unamwabudu Mungu yupi? Na ni Mungu yupi unayeishi naye? Kama unaishi na Mungu wa kweli, lazima uangalie maisha yako katika kumwabudu. Kama ni kweli unamwabudu katika kweli. Usimwabudu nje ya kweli. Ukimwabudu nje ya kweli, utamkosa Mungu. Utabaki unafikiri kwamba unaabudu, kumbe uko nje ya mapenzi ya Mungu. Lazima uangalie kama unamwabudu Mungu katika kweli. Na kweli yake ni neno la Mungu. Kweli yake ni yeye mwenyewe. Kweli yake ni Yesu Kristo. Kweli yake ni Roho Mtakatifu. Na kweli ni hakika. Kweli. Unapaswa kuwa mkweli kila wakati. Anasemaje katika Yohana 17 mstari wa 3? Biblia inasemaje katika Yohana 17 mstari wa 3? Biblia inasema hivi, Yohana 17 mstari wa 3 inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Uzima wa milele, yani maisha yasiyo na mwisho, uhai usio na mwisho, ni kumjua Mungu. Mungu yupi? Mungu wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma. Yaani hivi, uzima, ukitaka uzima wa milele ule wa mbinguni, ukaishi na Mungu baada ya maisha ya hapa duniani, kuna uzima wa Mungu. Yaani kuishi hapa duniani, maisha hapa duniani sio mwisho. Bado kuna maisha ya milele. Na hayo ya maisha ya milele yana uzima wa milele. Na huo uzima wa milele haupatikani kama haumjui Mungu wa pekee na wa kweli. Unapaswa kumjua Mungu wa pekee ambao ni wa kweli. Sio Mungu wa pekee nje ya kweli. Ukienda nje ya kweli umemkosa Mungu. Yaani Mungu tunayemwamini anapatikana katika kweli. Kama hauna kweli, huwezi kumwabudu Mungu. Utatoa sadaka, utafanya nini, utafunga sana, utafanya hivi na hivi, lakini Mungu anataka umwabudu katika kweli. Yaani Mungu anataka ufanye kweli, uishi na kweli, utembee katika kweli, umjue kweli, umwabudu yeye aliye kweli. Na hiyo kweli itakuweka huru na utakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Halafu utakuwa huru na utamwona Mungu katika maisha yako. Ukianza hatua za kufuatilia kweli, nakwambia utaishi na Mungu. Na Mungu unayemsikia kwa masikio sasa utamuona kabisa katika maisha yako. Atahusika katika maisha yako. Atajitukuza katika maisha yako. Atainua maisha yako. Atabadilisha maisha yako kwa sababu umegundua siri ya kukaa na yeye. Mahali alipo umepagundua, jina lake umeligundua, tabia zake umezigundua. Siri ilipofichika ni hapa kwenye kweli. Ukimjua Mungu wa kweli, ukaifuata kweli, ukaishi katika kweli, ukatembea katika kweli, ukamtumaini kweli, imani yako ikaishi katika kweli, utamwona Mungu wa kweli. Hawezi kujificha. Mungu ni wa kweli na hawezi kujificha wala kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13. Tuangalie. Ninawezaje kuipata kweli? Ninawezaje kuipata kweli? Yohana 16 mstari wa 13 inasema hivi. Inasema hivi. Yohana 16 mstari wa 13. Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli. Kumbe Roho Mtakatifu ni kweli. Atakapokuja huyo Roho wa kweli. Kwa nini anatofautisha akueleze Roho wa kweli? Yesu anaposema Roho wa kweli, alijua nyakati tulizonazo kuna maroho mengi ambayo sio kweli. Hata mtu anaweza kanena kwa lugha lakini sio kwa Roho Mtakatifu. Hata anaweza kafanya miujiza na maajabu lakini sio kwa Roho Mtakatifu. Kuna Roho wa kweli, kuna miujiza ya Roho wa kweli. Sasa angalia, utofautishe miujiza ya maroho ambayo sio kweli na Roho wa kweli. Anasema hivi, atakapokuja, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Naona kumbe Roho Mtakatifu anaweza kukuingiza kwenye kweli. Kumbe huwezi kuingia kwenye kweli kama huna Roho Mtakatifu. Huwezi kuishi maisha ya kweli kama huna Roho Mtakatifu. Kumbe mwenye uwezo wa kukuchukua wewe akakuingiza kwenye kweli ni Roho Mtakatifu. Na ili uingie kwa Roho Mtakatifu akuingize kwenye kweli, lazima upitie formula ya utakaso. Uache dhambi, ukubali kuacha dhambi, umwamini Yesu, umkabidhi maisha yako yote. Halafu ukishatubu kabisa ukamkabidhi maisha yako Bwana Yesu, ukatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo.
Sasa Yesu Kristo anamtuma Roho Mtakatifu kwako kwa sababu ni ahadi yako wewe. Yaani ni ahadi yako kabisa. Roho Mtakatifu sasa anaingia ndani yako, anakupeleka kwenye kweli. Biblia inasema atakuingiza kwenye kweli, atakutia kwenye kweli. Sasa sio kweli nusu. Utaingizwa kwenye kweli yote, maana yake wewe utakuwa ni mkweli. Maisha yako yote yatakuwa ya kweli. Na huwezi sasa kuingia kwa akili yako, huwezi. Na kwa uwezo wako huwezi. Mwenye uwezo wa kukuingiza katika Roho Mtakatifu, mwenye uwezo wa kuingiza kwenye kweli yote, ukawa mali ya Mungu, ukaingia kwenye kweli, ukawa mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu ni kweli, ni Roho Mtakatifu. Ngoja nikuoneshe. Kuna watu wengi sana wamemwamini Yesu, lakini ni waongo. Kinyume cha kweli ni uongo. Na uongo, Biblia inasema waongo wote ni watoto wa shetani, kwa sababu shetani ni mwongo na baba wa uongo. Na kama ni baba uongo, ina maana kila anayesema uongo ni mtoto wake, yeye ndio mzazi wa uongo. Na unaepukaje uongo? Unaweza ukasali lakini ukabaki wewe bado ni mwongo. Unaweza ukaimba kwaya lakini ukabaki wewe ni mwongo. Unaweza ukatoa sadaka ukabaki wewe ni mwongo. Unaweza ukatoa fungu la 10 ukabaki ni mwongo, kwa sababu ile fungu la 10 sio fungu la 10 kamili, unakata au mwezi mwingine hutoi. Unaweza ukaahidi michango na usitoe, ni mwongo. Na ukasema kanisani kwenye machangizo, mwongo. Ukamwahidi mtu kitu, mwongo. Ukaenda kuazima pesa ya mtu ukashindwa kumrudishia. Kwa sababu gani? Sio mkweli. Ukasema nakuomba unipe kitu fulani, baada ya siku mbili nitakupa. Kumbe sio kweli, wewe sio mkweli, maneno yako sio kweli, kwa sababu kweli ya Mungu haijaingizwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa ngoja nikwambie, kuna watu inawezekana haujawahi kumaliza mwezi bila kusema uongo, maana wewe sio mkweli. Lakini inawezekana pia umejitahidi, lakini huwezi kumaliza siku 7 bila kusema uongo, maana wewe sio mkweli. Hata kama unasali, hata kama una cheti cha ubatizo na ulibatizwa, hata kama unatoa huduma, haijalishi. Huu ni ujumbe ambao nakueleza wa kukuponya maisha yako. Ujue hivi, mbinguni wanaingia wa kweli na watoto wa Mungu ni wa kweli. Aliye na kweli ndiye huyo ambaye ni mtoto wa Mungu. Na hiyo kweli inaingizwa na Roho Mtakatifu. Mungu ni kweli. Sikiliza nikwambie msikilizaji wangu, napenda sana uijue hii kweli. Kuna watu ambao kama huwezi kumaliza wiki bila kusema uongo, wewe sio mkweli. Lakini kuna watu ambao siku moja tu kuimaliza ni ngumu sana bila kusema uongo. Yaani atajitahidi, atakwenda masaa kadhaa, lakini masaa mengine atakuwa ni mwongo tu. Sio mkweli. Sio mkweli. Na neno la Mungu nakutaka uwe mkweli, kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu ni kweli, anaishi katika kweli, anakaa katika kweli, anatembea katika kweli, anatenda katika kweli. Ahadi zake ni kweli, neno lake ni kweli, mipango yake ni kweli, mbingu yake ni kweli, na wokovu wake ni kweli. Ni kweli. Na kama ni kweli, kila unaposema neno la kweli unasema na Mungu. Kila unapokaa kwenye kweli umekaa na Mungu. Kila unapokiri kweli umekaa na Mungu. Yaani unaposema neno kweli, maanake hapo sasa umekaa kwa Mungu. Mungu ni kweli. Ukitamka tu neno kweli, ukisema neno la lolote, hata kama unaongea na mtu yeyote, yani ukamueleza ukweli, basi hapo umeongea pamoja na Mungu. Yaani hapo uko pamoja na Mungu. Lakini ukisema kinyume cha kweli, umepishana na Mungu. Wala usije kafikiri kwamba kupishana na Mungu ni wapi. Mungu ni kweli. Na kama nakaa kwenye kweli, ukiongea tu nje ya kweli, tayari umemwacha Mungu. Mungu ni kweli. Mungu anapenda uijue kweli, uifuate kweli, uishike kweli. Roho Mtakatifu yuko tayari kukuingiza kwenye kweli. Je, unafikiri ni lini sasa uanze kuwa mkweli? Kama kuna watu ambao uliwaahidi vitu na hujavifanya, hujasema ukweli. Kama kuna mambo unayoyafanya na hauyafanyi katika kweli, hufanyi pamoja na Mungu. Kwa hiyo usije ukalaumu kwamba kwa nini mimi simuoni Mungu katika maisha yangu? Kwa nini sibarikiwi?
Kwa nini mimi siinuliwi, simuoni Mungu katika mambo haya na yale? Mbona ninaomba sana, ninafunga sana, lakini simuoni Mungu katika maisha yangu. Usije ukalaumu, usilaumu mtu, jilaumu mwenyewe, kwa sababu wewe sio mkweli. Tatizo lako, tatizo sio Mungu kukusaidia. Mkono wa Mungu haujawahi kuwa mfupi hata usiweze kukuokoa, wala sikio la Mungu halijawahi kuwa zito hata lisiweze kusikia mahitaji yako. Shida yako sio mkweli, mpendwa. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ndugu yangu, maamuzi yako ya kumpenda Mungu, kumfuata Mungu ni mazuri sana. Shida yako iko hapa. Leo ujumbe huu ni wa kwako. Mungu anakutaka uwe mkweli. Unamtaka Mungu? Na kama unamtaka Mungu, uwe mkweli kuanzia leo. Katika ahadi zako uwe mkweli. Kuna watu wengine, vijana wengine anaweza kachumbia wasichana zaidi ya wawili. Ni uongo mtupu na ni uuaji kwa Kiswahili kingine. Kwa nini? Wewe unapomwahidi mtu tutaoana naye au nimekubali nitaolewa na wewe, kumbe kuna mwingine tena umemwahidi utaoana naye au utaolewa naye. Huoni kama wewe ni mwongo? Na huoni kama wewe ni mtu mbaya unachonganisha watu? Hao watu wakishafahamiana, huoni kama wanaweza wakaumizana kwa sababu yako na maneno yako ambayo sio ya kweli? Usimpromisi mtu uongo, usimwahidi mtu uongo. Kama unachumbia, nyoosha maelezo na hakikisha huyo unayemweleza kwamba unamwahidi utamuoa au unamkubalia atakuoa. Usiwe na mtu mwingine. Akija mwingine mwambie, oh, nafasi ilishachukuliwa na mtu mwingine, jimbo limeshachukuliwa, mimi sipo tena hapo. Kwa uwe mkweli. Kama ni kijana, ukiahidi kitu ahidi ukweli, usiseme uongo. Uongo umeponza watu wengi. Kumbuka katika Biblia, Anania na Safira walikufa kwa sababu ya uongo. Watu wengi sana hawatamuona Mungu kwa sababu ya uongo. Katika vitu vingi ambavyo vimewashinda watu kushinda, uongo umewashinda watu wengi sana. Sijui kwa nini, kwa sababu gani? Ni kujiendekeza. Ukiamua nataka niwe mkweli, ukikaa katika neno la Mungu, Roho Mtakatifu yuko tayari kukuingiza katika kweli. Ukiamini, ukiamua kuacha dhambi, kama unaacha dhambi kweli, acha dhambi kweli, ili kweli iingie ndani mwako. Mungu aongoze maisha yako. Mungu atakusaidia sana. Yaani Mungu atakuinua. Kama ni baraka za Mungu utazipata kabisa. Mungu atabariki maisha yako kabisa. Mungu atainua biashara zako. Kwenye biashara watu wengi sana wanapenda kutumia maneno ya uongo. Hata ukimuuliza kitu hiki, mbona unakiuza bei kubwa? Sasa, mimi mwenyewe nimekinunua bei kubwa, yani hapo hata faida sina. Ni kweli unasema hata faida hauna. Kwa nini sasa unauza vitu ambavyo havina faida? Ni uongo. Ni uongo. Oh, ningekusaidia. Mtu anakuja na shida, anataka kusaidia. Oh, sina kabisa kitu chochote, lakini si kwamba hauna kitu chochote. Mwambie nilicho nacho hakitoshi kugawana na wewe. Usimwambie sina chochote. Ni uongo. Kwa angalia katika kauli zako umejichanganya sana. Na Roho wa Mungu yuko pale akiangalia, je, unasema ukweli? Unaposema ni ukweli? Naona kama unatoka kwenye kweli, huwezi kumwona Mungu. Ndoa nyingi zimeharibika leo. Kwa sababu gani? Wanandoa wengi sio wa kweli. Wengine wanachepuka, anatoka nje ya ndoa. Vile viapo walivyoviapa madhabahuni mbele za msajili, mtumishi wa Mungu, akaapishwa kwa ajili ya ahadi za ndoa, nitakutunza katika shida, katika raha, katika nini. Mambo madogo tu yakitokea kwenye ndoa tayari wanaanza kufarakana. Kwa nini? Sio mkweli. Vile viapo alivyoviapa madhabahuni havikuwa na pingamizi lolote katika maisha yao wanayopitia. Angeliweza kuvumilia kama alivyo hapa? Hawezi kuvumilia. Kwa nini? Sio mkweli. Sio mkweli. Na usipokuwa mkweli huwezi kupata baraka kwenye ndoa. Huwezi kupata baraka kwenye ndoa. Ukitaka baraka kwenye ndoa uwe mkweli. Ukitaka baraka kwenye duka lako uwe mkweli. Ukitaka kuwa na baraka kwenye kazi yako, kule kazini kwako uwe mkweli. Usiwadanganye mabosi wako wa kazi. Usidanganye. Useme ukweli. Kinywa chako, ulimi wako. Biblia inasema katika ulimi kuna uzima na mauti. Unapotamka maneno kuna uzima na mauti.
Kwa unajifunga mwenyewe, unajiua mwenyewe kwa kutokuwa mkweli. Yaani ukijua tu Mungu akifungua ufahamu wako, ukaijua kweli, ukaishi kweli, ukaitumikia kweli, utakuwa umemjua Mungu wa kweli na uzima wa milele utaupata katika maisha yako. Ndugu msikilizaji wangu, sipendi kukuchosha sana. Nataka nikuambie kwamba kila unapotamka neno la kweli, ujue wakati huo huo, dakika hiyo hiyo unapotamka neno la ukweli, umesema pamoja na Mungu. Na chunguza maneno yako mengi unayoyatamka katika maisha yako. Je, ni ya kweli? Je, ni kweli? Je, hata leo wewe hujasema kinyume na kweli? Hata sasa si ulisema kinyume na kweli? Niseme hivi, nikusihi, haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi wewe ni kiongozi wa kanisa, haijalishi wewe ni mwimbaji, haijalishi wewe ni mtu maarufu kanisani, haijalishi umeokoka leo, haijalishi uko kwenye dhehebu gani. Kitu cha muhimu sana ni Mungu katika maisha yako, kwa sababu baada ya maisha haya yako maisha mengine tena. Haijalishi. Fikiri kwa makini, waza upya tena, uliza katika maisha yako, Mungu wa mbingu na nchi, mimi fulani ninasema ukweli? Ahadi zangu ni kweli? Maneno yangu ni kweli? Maisha yangu ni kweli? Tabia zangu ni kweli? Mwenendo wangu ni kweli? Leo mtu anapigiwa simu, uko wapi? Anasema niko Manzese, kumbe uko Kurasini. Uko wapi? Ah, niko Mbeya, kumbe uko Morogoro. Shida sana. Mtu mwingine anakuambia nakupenda, anachati kabisa kwenye simu, nakupenda, I love you, kumbe hata hampendi, hana mpango, ana mpango tu na hela zake, wala hana mpango na upendo juu ya maisha yake. Sema ukweli umuone Mungu. Ukisema ukweli ndoa yako itapona. Ukisema ukweli uchumba wako utakuwa safi. Ukisema ukweli huduma yako itakuwa sahihi. Ukisema ukweli utamwona Mungu. Yawezekana unafanya mambo mengi pamoja na Mungu, lakini hata ile bubujiko la moyoni hulisikii. Hata yale maisha mapya kusikia umebadilishwa katika maisha yako husikii. Kwa nini? Umepishana na Mungu wa kweli. Wewe na kweli mumepishana. Nikuombe leo, waza upya, fikiri leo, uwe mkweli. Mungu akubariki sana. Natamani sana kuanzia sasa ujiunge na Mungu wa kweli. Achana na Mungu wengine, jiunge na Mungu wa kweli. Mungu anayepatikana katika maandiko matakatifu, Mungu ambaye amejisema mwenyewe. Mungu amesema kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuingiza kweli ndani yako, kwa sababu huwezi. Na kwa sababu hiyo nahitaji kuomba na wewe kwa muda mfupi. Funika macho yako msikilizaji wangu, halafu nikuombee ili Mungu wa kweli aingie katika maisha yako. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Unajua maisha yangu. Nimekuwa sio mkweli kwa kinywa changu. Nimeahidi vitu vingi, sijatekeleza vitu vingine. Nimekwenda kukopa vitu kwa watu, sijarudisha vitu vingine. Nimefanya mambo mengi ambayo Mungu ni kinyume na kweli yako. Tamaa ya moyo wangu imenipeleka nje ya kweli yako. Maisha yangu yamekuwa kama maigizo machoni pako. Naomba Yesu utakase moyo wangu, takasa maisha yangu, takasa huduma yangu, takasa mwenendo wangu. Yesu, nakusihi uwe pamoja nami, usiniache. Na kutegemea wewe tu katika maisha yangu, hakuna Mungu mwingine. Yesu, takasa moyo wangu, nisamehe katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo uokoe maisha yangu, na kuahidi ya kwamba nitaanza sasa, kuanzia sasa kuifuata kweli yako na kuishi katika kweli yako ili nikuone katika maisha yangu. Asante Yesu kwa sababu utafanya hivyo kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Tulia nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwangalie msikilizaji wangu mahali alipo. Bariki maisha yake, angalia roho yake, angalia kazi zake. Bwana, angalia biashara zake, angalia huduma yake, angalia ofisi yake, angalia ndoa yake, angalia ujana wake, angalia maisha katika jina la Yesu Kristo. Ameamua kuingia kwenye kweli yako. Ameahidi kuacha uongo na kuingia kwenye kweli yako. Anabadilisha maisha yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu, mpe neema ya kuijua kweli, mpe Neema ya badiliko, kwa sababu neno lako likisema ni kweli, wewe ukisema ni kweli, haujawahi kwenda nje ya kweli. Maisha yako yote Mungu ni kweli, neno lako ni kweli. Mbadilishe msikilizaji wangu, mbadilishe mtu wako huyu Bwana. Amefanya kazi zako kwa muda mrefu sana, lakini kweli yako imepishana na maisha yake, kweli yako imepishana na fahamu zake, kweli yako imepishana na akili zake. Vuta ufahamu wake Bwana, akujue wewe Mungu wa kweli, kwa sababu katika kukujua wewe kuna uzima wa milele. Asante Mungu wangu na Baba yangu, kwa sababu utakwenda kufanya mambo mapya katika maisha yake. Mungu wa rehema na neema, mfunike kwa damu yako, mtakase kwa kweli yako, mtakase kwa neno lako, akauone mkono wako katika maisha yake, akaondoke hapa akisema hakika wewe ni Mungu katika maisha yake. Mungu Roho Mtakatifu, ingia ndani ya maisha yake, umbadilishe kuanzia sasa, akatembee katika wewe. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante.
Magari na pikipiki aina zote chini ya shirika la bima ya taifa National Insurance Corporation NIC. Aina ya bima zitolewazo ni pamoja na comprehensive insurance, yani bima kubwa, third party only, bima ndogo, third party fire and theft, yani bima ndogo, wizi na moto. Tupo FPCT makao makuu Kurasini, Dar es Salaam, mtaa Loliondo, mkabala na chuo cha polisi au karibu na ofisi za zamani za Mapoledio. Pia tunapatikana mikoa ya Tanga, Arusha, Dodoma na Mbeya. Wasiliana nasi sasa kupitia simu namba 0756246061 au 0747468686 au 068648.